Soko la Tasaf linakusanya bidhaa nyingi za nyanya kutoka katika mashamba mbalimbali ya wakulima wa wilaya ya Kilolo na kupeleka katika nchi jirani, hususan nchi ya Kenya, mji wa Mombasa pamoja na Nairobi. Lakini kwa sasa bidhaa hiyo inauzwa bei ndogo kutokana na kuuzwa hapa hapa nchini katika mikoa mbalimbali.
Kwa sababu mfano unapoongelea leo box hili la nyanya unapoliona hapa itakuwa 50,000, leo tunauza 30,000. Kwa hiyo inapungua 20,000. Lakini wangopo hapo watu wa Nairobi, watu wa Mombasa, hapa leo ingua 50, 55 mpaka 60 ndio tunauza. Kwa hiyo tunaumia.
Kwa hiyo safari hii hapa waliokuwepo ni wafanyabiashara wa Dar es Salaam na wanaotoka Morogoro. Basi wale wa Kenya hawapo.
Wanaopeleka nje ya nchi sasa hivi hawaji kutokana na changamoto ya gonjwa la corona.
Lakini naye mwenyekiti wa soko la nyanya la Tasaf Alex Kivike anasema iwapo soko hilo litashuka kibiashara, waathirika wakubwa watakuwa ni wakulima pamoja na wafanyabiashara wa ndani na wanaozunguka soko hilo.
Wanaopakilisha mizigo kwenye magari hawapungui 40, wamama nitilie hawapungui 30, na hawa wapanga nyanya hawapungui 60.
Soko hili la nyanya la hapa Ilula linakusanya zaidi ya madalali 70 ambao wanakusanya nyanya hapa na kupeleka maeneo mbalimbali. Box moja la nyanya likiwa lina gharimu kuanzia shilingi 30,000, 35,000 pamoja na 40,000. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.